Yanga imeanza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa faida ya magoli mawili ikiwa ugenini dhidi ya miamba ya Djibouti ASAS Djibouti katika limba la Azam Complex. Mchambuzi wa soka hapa nchini Shaffih Dauda amekejeli kile kitu ambacho kilitokea katika uwanja huo wa Chamazi. Mashabiki wana tiketi lakini wapo nje. Yeye akafananisha tukio hili pamoja na lile tukio la Simba Day, mashabiki wamekata tiketi lakini wakawa bado wako nje na uwanja ndani umejaa. Yeye ameanza kwa kuandika hivi: wenye tiketi wapo nje, nani kajaza uwanja? Anauliza, akasema mwendelezo wa kile kilichotokea kwenye tamasha la Simba Day, uwanja kuonekana umejaa huku mashabiki wenye tiketi kubaki nje na kushindwa kuingia. Unajiuliza tu, klabu zinapambana kuwahimiza watu wakate tiketi waje uwanjani, wakija wanakutana na hizi changamoto. Je, huyu shabiki anayekutana na hii changamoto utaweza kumshawishi aje tena uwanjani siku nyingine? Akaacha emoji ya kuuliza, shida ipo wapi? Tiketi zinauzwa nyingi kuzidi uwezo wa uwanja, watu wanaingia na hawana tiketi. Hii ni nukuu ya Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka. Licha ya Yanga kuanza kwa ushindi, yeye amekejeli au amewachana Yanga kwa hii ishu ambayo imetokea leo. Mashabiki wenye tiketi wapo nje na uwanja ndani umejaa. Je, ni nini kimetokea? Hii ni kama Simba Day. Shaffih Dauda amelifananisha tukio hili. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.